Tutahubiri na nyinyi, si ni sawa sawa? Na Mungu atatubariki. Wenye tuko na fungu, tafadhali tusonge huku mbele. Sijui zinawekwa wapi fungu, taonyeshwa, lakini next time sitaonyeshwa, nitakuwa ninajua, na Mungu atatubariki. Si usalimie rafiki yako, mwambie amesalimiwa.
Amesalimiwa.
Wale tuko na fungu, tafadhali tukuje. Wale tuko na sadaka tukiwa nazo kwa mikono yetu, na Mungu atatubariki. Nikupe nini Mungu wangu, na vitu vyote ni mali yako. Nikupe nini Mungu wangu, na vitu vyote ni mali yako. Nikupe nini Mungu wangu, na vitu vyote ni mali yako. Nikupe nini Mungu wangu, na vitu vyote ni mali yako. Oh, nikupe nini Mungu wangu, na vitu vyote ni mali yako. Nikupe nini Mungu wangu, na vitu vyote ni mali yako. Nikupe nini Mungu wangu, na vitu vyote ni mali yako. Nikupe nini Mungu wangu, na vitu vyote ni mali yako. Taombea hawa tukiwa na zaka zetu hapo chini. Tukimaliza kupokea fungu zao, tutaleta sadaka zetu. Mungu atatubariki. Cheni tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupa sifa, tunakupa enzi ukiwa kitini chako cha enzi Bwana. Asante mfalme wa ajabu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Baba wa mbinguni kwa ajili ya kila mmoja kumpa kuingia kwa nyumba yako. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana, mahali hapa ukatubarikie, mahali hapa ukatuinue, mahali hapa ukanene nasi, kwa kuwa tunataka kusikia kutoka kwako. Kila utawala wa giza ukawe chini ya nyayo zetu Mkombozi, na upenyo ukaonekane kwa ibada hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuna hao wamesonga mbele kwa ajili ya fungu zao za kumi. Bwana, kwa neno lako imenena kana kwamba tulete fungu zetu za kumi kwa miguu ya makuhani Bwana. Ninapozipokea zikanene baraka kwao, nasi tutatoa zaka zetu Bwana. Wacha hata nazo zikamaanishe
Bwana Yesu asifiwe. Sofa sofa, tuwapigie makofi. Wakati huu ni wakati wa pastoral welfare. Kama venye mnajua, kila wiki ya pili tunakuwa na pastoro. So naomba tuende upesi, tutaanza na wanaume. Wanaume wote tupange line hapa, tukifuatiwa na wamama and then wanarika. Tafadhali. Wakati wa pastoro, wanaume wote tusimame tafadhali, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana na mbarikiwe. Wamama, asanteni, Mungu awabariki zaidi. Wamama wote tafadhali, asanteni sana, Mungu awabariki na awajalie zaidi. Wanarika, wanarika wetu mbarikiwe sana, asanteni sana. Okay, wakati huu ni wakati wa praise and worship. Ningependa mje hapa mbele mtuongoze kwa hicho kipindi ambacho tutafungua kwa maombi na wachaledi. Praise and worship, please. Sorry, praise and worship mtaongoza kidogo. Nimekumbushwa kuna kuchukua chakula ya our youth camp. So wakati huu ningependa nimwalike Baba Steve.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na camp ambayo itaanza Jumapili ijayo. Kuna chakula cha camp na pia kama utakuwa unaweza tusaidia mwalimu tupatie camp kemba, unaweza simama pia na kemba, kwa sababu kuna wale ambao wanaongoza upande wa kusimamia camp. Kwa hivyo kemba ni 700. Ikiwa utahitaji kusimama na mtoto mmoja ama wawili kulingana na vile Roho atakuongoza, pia utaweza kusema ili tuone mwalimu wa Sunday school amechukua watoto na watoto wasikae kwa nyumba, kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kwa hivyo ikiwa Mungu atakubariki usimame na kemba moja, utainua mkono tuchukue jina, then tutakwambia utasimama na mtoto wapi ambayo utakuwa umesaidia walimu wa Sunday school kwa upande huo. Pia kuna ile chakula ambayo tumetangaziwa 19,000 kama sisi kanisa. Kwa hivyo ningeomba tu vijana wawili ama kama vijana wako wazee wawili waweze kutusaidia upande huo na karatasi kwa ajili ya kuchukua chakula cha hao watoto, kwa sababu watoto watakuwa kuanzia Jumapili. Jumapili watoto wote kutoka region ya Ruiru wanakuja huku, Na ni lazima wapate kama kila kitu kimeandaliwa. Kwa hivyo sisi kama kanisa la AIC Ruiru tumepewa makato ya 19,000. Kwa hivyo ningehitaji vijana wawili pamoja na karatasi ili tuweze kusaidiana kwa kuchukua hizo pesa. Tunatoa pesa. Kwa hivyo vijana wawili na karatasi ama wazee wawili ili tuende kwa haraka. Tuko na Virginia pale, unaweza andikisha chochote ambacho utakuwa umebarikiwa nacho, na kama ya naona Virginia peke yake, kuna mwingine anaweza chukua Devi unaweza saidia pande hii kwa karatasi na kalamu, kalamu uko nayo. Kwa hivyo ili to save time unaweza ya naweza peana kitu kwa ajili ya camp, naweza peana pia mtoto. Mtoto kiandikisha jina lako pale ama namba pale, mwalimu tutajua ataweza kuchukua na itakuwa jambo zuri kuliko mtoto akae kwa nyumba na hana neno la Mungu. Hivyo naomba ama muinue tu mikono mwenye ambaye kuna pale mzee Kadito, chochote ambacho utasimama nacho, naamini kwamba tutakuwa tunamalizia Jumapili. Kama utaandikisha pia Jumapili ndio mwisho. Naweza simama na mtoto, mtoto ni 700. Yes. Naona twende haraka haraka. Kama utaandikisha katikati ya wiki ama Jumapili ndio mwisho, naweza andikisha Jumapili, utakuwa ulete, kwa sababu watoto watakuwa kwa wiki mzima na walimu, kwa hivyo watakuwa wanahitaji chakula na pia fee. Kwa wiki hii tunaweza tumia hiyo namba kwa ajili ya kutuma. Kwa ajili ya kutuma tunaweza tuma kwa chakula ama kwa kemba. Tunaweza tumia 0727 80,000 88 mwisho. Make sure ukituma uweze kuelezea ni ya kemba ama ni ya chakula. Pia unaweza tumia hiyo namba 0727 80,000 88 mwisho. Alafu ukituma hiyo pesa vizuri, lakini mwenyewe atakupigia simu akuulize ni ya wapi ama ni ya nini, utaweza kumwelekeza.
Kwamba tunamalizia, tutachukua second service, tutachukua pia tuone nao tutafika wapi, then naamini ya kwamba katikati ya wiki tutakuwa tumepata na watoto wetu watakuwa wamekuja. Kwa hivyo pia kuna barua nimepewa hapa na Mtia, ni County Government of Kiambu, ni watoto wanaendelea kupewa dozi ya polio, dozi ya polio. Kwa hivyo nilikuwa nitangaze tu kwa ajili ya watoto wetu wako pale, na pia tumeona hao madaktari. Naamini ya kwamba tumemalizia, so praise and worship wanaweza kuchukua nafasi ili wape mchungaji nafasi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nipungie mkono hewani tuweze kusimama. Tuweze kusimama tutaimba praise moja tu peke yake. Alafu tuingie worship, sababu najua kuna mambo mengi ndio tuweze kuwasha service ya pili. Makofi, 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 makofi. Cheza, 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 cheza Yesu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu.
Jesus. This morning we are grateful, God, because you have given us a chance to come and gather into your presence, oh my Father. We invite your presence unto our church this morning, that my God, you are going to speak with us, oh my God, that you shall make us new people, King of Glory, that as we go out from this church, my Father, we shall never be the same again, my God. You have sent your servant, God, my God, to give us your word, O Father. Jehovah Jireh, may you use him, O God, as a vessel, that whatever he is going to deliver unto your people this morning, God, it shall come from thee, O my God. We humble ourselves, Jehovah Jireh, because we know without you we cannot go, my Father, O God. That is why this morning, my Father, as we come because our hearts are empty, my Father, we shall hear from you, O God. I pray and I trust in you, God, as we are expectant of you, my Father, that Jehovah Jireh, you are going to lead us, King of Glory. I pray for the men of this church, my Father. You know them by their names, my God. May you use them to do the right thing, King of Glory, because they are the chosen men to stand unto this house, O my Father, and proclaim your name, O Jehovah. I pray for the women of this church, O my Father. You have chosen them in your own way, God. And as we don't know, my Father, King of Glory, as they come, God, to praise you, God, may you use them in your own ways, my Father. I pray for the youth of this church, my Father. You know them by their names, my Father. May you use them, my God, that God, they shall serve you in truth and in spirit, oh my Father. I pray for the Sunday school for our young children. God, you know them, my God. King of Glory, may you be with them, may you protect them, may you guide them. My Father, this is the time of the holiday. Jehovah, Trust in Jesus' name. Amen. Amen. Our Father in heaven, the kingdom come, give us this day, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. For there is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Amen.
Amen. Pigieni Bwana Yesu makofi.